Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetoa siku 14 kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwasilisha majibu yake dhidi ya kesi ya madai iliyofunguliwa na mfanyabiashara Patrick Kamwelwe. Amri hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mahakama hiyo mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Richard Kabate wakati kesi ilipotajwa kwa mara ya kwanza. Hakimu Kabate alitoa amri hiyo baada ya wakili Gift Joshua anayemwakilisha Paul Makonda ambaye ni mdaiwa wa pili katika kesi hiyo namba 234 mkwaju 2002 kudai kuwa mteja wake hajapata hati ya madai. Kufuatia madai hayo, Hakimu Kabate aliahirisha kesi hiyo hadi tarehe 8 Novemba mwaka 2022 ambapo itatajwa tena. Kamwelwe amefungua kesi hiyo ya madai akiomba mahakama imwamuru Makonda na mwenzake William Malecela maarufu kama Limutus wamlipe zaidi ya shilingi milioni 247.2 kama fidia ya kupora gari lake aina ya Range Rover. Kamwelwe anadai kuwa Makonda kupitia kwa Limutus alimuazima gari hilo kwa ajili ya kulitumia kwa muda wa wiki mbili kisha alirudishe, lakini hadi sasa hajarudishiwa gari lake. Katika kesi hiyo, Kamwelwe anaiomba mahakama imwamuru Makonda na mwenzake kumlipa kiasi hicho cha fedha kama fidia anayoidai kuwa imetokana na hatua ya wadaiwa hao kudhulumu gari lake jeusi aina ya Toyota Land Rover Range Rover Sport yenye namba za chassis 20153. Katika mchanganuo wa fedha hizo, milioni 247 na laki mbili na arobaini na tatu elfu mia saba na hamsini ambazo ni sawa na dola za Marekani 106,250. Kamwelwe anamtaka Makonda na mwenzake wamlipe dola 11,250 kama gharama ya kodi ya kuliingiza gari hilo, dola 50,000 fidia ya kutwaa gari pamoja na dola 45,000 ambayo ni thamani ya gari. Kamwelwe ambaye pia anajulikana kwa jina maarufu kama PCK amedai Makonda ameendelea kuitumia gari hiyo hata baada ya kuondolewa madarakani licha ya kwamba si mali yake halali. Kamwelwe ambaye ni mzaliwa wa Mpanda, Rukwa, aliyekuwa akiishi jijini Dar es Salaam kabla ya kukimbilia Marekani kutokana na kinachodaiwa ni vitisho, amedai kwamba baada ya kufuatilia ili arejeshewe gari hilo ndipo vitimbi vilipoanza na kubambikiwa kesi ya jinai ya kumiliki mali haramu. Akizungumza na vyombo vya habari hivi karibuni, alisema kutokana na tuhuma hizo, Juni mwaka 2017 alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, huku akaunti zake za benki pamoja na mali zake zikishikiliwa mpaka sasa. Hii ni MwanaHALISI TV na mimi ni Kelvin Nyorobi. Endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter ili uweze kupata habari mbalimbali, lakini pia hapo chini unaweza ukasubscribe, comment na kushare pia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.